Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bwana safi. Kutokana na heshima ya msimu huu wa Valentines, mimi leo namalizana kwanza kupiga story hapa na Minu. Baada ya hapo Minu atatuacha, mimi na Snura kuna vitu tunamaliza, lakini kabla sijamuondoa Minu, mimi naacheni mic leo. Sawa, kwenye msimu wa Valentines, hebu kwa sababu kuna watu walikuwa wanazungumza kuhusu mahusiano yenu na kuna watu mnawa inspire, unaelewa? Kuna watu wanapenda kuona vile couple yenu kwa sababu hamwezi kusema mna haters tu, mna mashabiki vile vile.
Wapo wa wengi sana ambao wanapenda kutuona tuko pamoja.
Yeah. Kwa wale mashabiki ambao pengine hivyo wanapenda, nataka leo hebu mshare kitu kwenye mambo haya ya Valentines, maneno machache tu mwambie Snura leo hapa. Mimi nitawacheni mic. Maneno machache tu leo, ongea na Snura. Ataanza basi, mtapokezana. Snura, mic hii hapa.
Yaani
Maneno machache tu mwambie hapa Minu leo. Kwa wale ambao wanazungumza vibaya, lakini vile vile maneno mazuri kwa msimu huu wa Valentines.
nataka niwaambie kwamba mapenzi hayana umri, hayana kabila, wala hayana dini. Na mapenzi ni kakitu ambako waga kanaingia tu kwenye moyo wa mtu. Kukatoa si rahisi kama ambavyo nyinyi mnadhani. Na kukatoa si rahisi kama nyinyi mnavyotaka. Ni ngumu sana. Kukatoa ni mimi na huyu bwana tushindwane wenyewe ndio tunaweza kukatoa, lakini sio kwa maneno yenu nyinyi mtakayokuwa mnaongea. Vijembe, michambo havisaidii chochote. Na havisaidii kwa sababu hamtuoni tunavyoishi. Hamjui hata raha tunazozipata jamani. Inakuwa ngumu kuwaelewa kwa sababu sisi wenzenu tuko kwenye dimbwi la mapenzi. Kuna vitu tuna enjoy huku wenzenu jamani ye. Bora tu mtuache. Mmeshanielewa? Tukishindwana tutaachana sisi wenyewe. Lakini sio kwa maneno yenu. Mimi naona kama mtakuwa mnapoteza muda. Kutoka sasa ni bora tu mkafanya tu shughuli zenu nyingine, ama tukashauriana kwenye vitu vya kazi na mambo mengine, basi mkatubariki tu mkatuacha tuendelee. Kuliko ni kuongea kila siku, kuongea kila siku, kuongea. Afu toka mmeanza kuongea hatujawahi kuwasikiliza hata kidogo. Ndio kwanza tunazidisha. Nyie mjiulize, kwa nini tunazidisha? Kwa nini tusipunguze? Ndio kwanza mambo yanazidi. Kwa hiyo bora mkapumzika. Na wale ambao mnatupenda niseme asanteni sana kwa kutupenda, na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu ifike muda tuhalalishe, na tunawaahidi kwamba hatutawaangusha. Hatutawaangusha, tutaendelea kuwa pamoja siku zote ili na nyinyi muendelee kufurahia kapo yetu. Nawapenda sana na washukuru sana. Maneno machache kwa Minu ambayo naweza kumwambia, nakupenda sana, wewe ndo mwanzo na mwisho. Nakupenda jana, leo na kesho pia. Nakuthamini wewe na nathamini maisha yako pia. Nathamini familia yako kwa ujumla. Wewe ndo maisha yangu, ndo furaha yangu. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Mama kaongea mengi. Mimi maneno yangu kwa wale ambao wanatusema au wale ambao wanatuponda, kusema ukweli kama alivyosema Snura ni kwamba kama unaona unatuponda basi tunaona kama hautupondi, inatakiwa uongeze ndo kidogo, sababu kuna maneno mengine tunayaona ndo yanazidi kutufanya kwamba yani yanatuzidishia mapenzi sisi kwamba eti angalia anasema wewe mkubwa wewe ndo anazidi kunipenda maskini. Kwa hivyo mnavyoongea mnajua labda ndo mnaua, na wengine mnatumwa, tunajua.
Bwana.
Yaani kuna wengine kabisa unaona hii comment, wana comment huyu mtu ili neno linatoka kwa mtu fulani na katumwa. Na ukiangalia kweli huyo mtu aliotumwa wamefoliana huko. Yaani unajua kabisa 100% huyu mtu ametumwa na mtu fulani. Kwa hiyo wengine ndio kweli ni chuki zao tu, lakini wengine wanapandikizwa chuki na watu wengine wanakuja huko wanayabwaga. Ushaelewa? Kwa hiyo kabisa kabisa kabisa.
Tunawajua.
Kwa hiyo
Tunawajua kwa sababu tulishawajuaga. Ndio maana tunawajua.
kama wewe unajua, unajijua unatumwa, ndugu yangu unapoteza muda tu. Kazi yako upate faida yoyote sana sana, hata followers upate. Sababu mtu mwingine unaona kabisa huyu anakuchamba alafu ana follower mmoja au wawili, unaona kabisa hii. Na mwingine pia hajatumwa. Tunawajua pia. Wewe ni wewe wewe. Una account fake.
Kabisa.
Ina followers watatu wanne.
Tunakujua kwa sababu tulikuwa tunakujua.
Umeshaelewa? Una followers watatu wanne unakuja unatukana. Account umetengeneza jana, leo unakuja kutukana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinapoteza muda tu. Na kwa wale wanaotupenda, endeleeni kutupenda. Najua kama mlikuwa mnatupenda 80% au 70 au 50, kabla mwaka hujaisha mtatupenda 100. Kwa sababu kuna kitu kikubwa kinakuja mbele yetu. Sasa bwana, ndugu yangu, nahamia kwako. Snura au Snuminu.
Katika maisha yangu kila siku nakwambia nimependa watu wengi nyuma, lakini sijawahi kupenda namna hii, na mwenyewe unajua. Na najitahidi kuepuka vitu vingi, na mwenyewe pia unaviona. Yani naepuka vishawishi, naepuka kuna vitu naviepuka sana kwa sababu yako tu. Na mpaka nimekuchagua wewe na nipo kwako, unajua kuna kitu nimekiona. Na 100% au 99% tabia zetu zinafanana, sababu sote hatuko hivyo. Na ndio maana pia nimekupenda sana sana sana, na nitakupenda mno. Na kile kitu ambacho nakililia kila siku mimi kukitimiza, nitakitimiza tu inshallah. Au nikitaje? Nakupenda sana, I love you.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.